Kiwa ongeze striker pale mbele, aiza amtoe Saido, Kibu Denis akae pale mbele, amuingize Chasambi, aiza Miquissone. Lakini kocha ameongeza viungo wengi, sisi tumefanya mistake ndogo, ameumia Inonga, ameingia dogo Kaze, amefanya mistake, wamepata goli. Wamekuja tena, tumefanya mistake, wamepata goli lingine. Sisi mbona tunacheza mpira vizuri, sema tu mistake ndogo ndogo. Tumefika goli mara nyingi kwao. Kanuti amekosa nafasi kama mbili tatu. Sisi wenyewe tumekosa tu makini wa kucheza mechi, lakini mechi inachezwa vizuri. Tarudi kipindi cha pili, tutaonekana kocha atafanya sabu, mpira utachezwa. Yeah.
Mumeonekana mnacheza kwa presha kubwa sana. Kipindi cha kwanza kile kimeanza dakika kama 10 mzima. Simba wanacheza kwa presha kubwa sana kiasi ambacho wanapoteza nafasi ambazo wanakuja wanaweza pia kuzijutia baadaye. Wewe kama mwana Simba unashauri kitu gani?
Ni kweli mechi ilikuwa na pressure. Simba waliingia kipindi cha kwanza dakika zile za mwanzo 15 za kwanza kupata goli la mapema. Kwa sababu ni maelekezo kutoka kwa mwalimu kwamba apate goli la mapema, at least warudi nyumbani kwenye zoni yao wacheze mpira, lakini haikuwa hivyo. Wamekosa nafasi nyingi kutokana na pressure ya mechi kwamba wao wameingia vipi, approach na wamefundishwa kwa mazoezi, lakini mwisho wa siku game inakuwa vile imewalemea. Lakini tunaamini kipindi cha pili kocha atafanya sabu, Saido pale atatoka, ataingia mchezaji mwingine, alafu tunajua tunafanyaje.
Inaonekana baada ya kuumia Inonga, Yanga wamekuwa na kasi sasa hivi, wameongeza kasi kiasi kwamba mpaka wamepata hizo goli. Sasa inaonekana kwamba mpaka sasa hivi timu yenu kuna mabadiliko mengi sana mnatakiwa muyafanye. Nipe sababu, yani nipe njia tatu za kufanya mabadiliko. Yani sehemu gani na sehemu gani ambapo mnatakiwa mfanye mabadiliko msimu unaokuja.
Teka kwanza hatuna, na vile vile hatuna namba 6 asilia. Sababu kama unaona kama game ya leo hatuna namba 6 asilia. Nataka tupate striker, wala kina Saido wapunguzwe, na vile vile Inonga anaonekana anakosa furaha sasa hivi. Inaonekana apungue, aondoke, kama ni kumuuza amuuze, aje mtu mwingine afanye kazi. Na huku kulia nataka tupate fullback mwenye kasi anajua kukaba na kuondoka. Sababu Israel ndio mbadala wa Kapombe na kwa Shabalala. Lakini bado ile nafasi ya kukizi pale hana. Kwa hiyo tunataka tupate fullback wa kulia na striker pamoja na namba 10, hatuna namba 10. Kwa hiyo msimu ujao naamini viongozi wakae chini waangalie timu inachezaje, na hata vile namba 8 hatuna. Sababu tunalazimisha viungo wengi akina Kanuti wote ni wakabaji. Ngoma wote ni wakabaji. Yaani asili yao ni kukaba, lakini namba 6 tena hatuna kiungo wa kukaba anayejua kukaa na mpira. Kama wenzetu walivyo Yanga wana Khalid Aucho. Khalid Aucho anakaa kwenye nezoni. Unanielewa? Lakini sisi tuna mabeki viungo wetu wengi hawajui kukaa kwenye nafasi. Alafu vile vile hatuna namba 5 asilia, yaani wale wote wanacheza stari moja. Inonga na Chemaloni wanacheza stari moja. Naamini viongozi wakae chini wampe kocha nafasi, wampe kumefali yake, angalie yupi wa kumwacha, yupi wa kuondoka, wamkabidhi mzigo. Msimu ujao wasajili yeye, sio viongozi wasajili.
Tumalizie. Mna uhakika mna
Hakika upo kwa sababu mpira unachezwa kwenye uwanja. Zetu tunasubiri dakika 90, 45 zimeisha, tunasubiri 45 zingine, tunacheza, kocha afanye sabu nzuri, wachezaji wajiamini, mechi itakuwa live.
Kwa tutarajie kushindwa goli ngapi?
Ushindi wa goli ngapi? Siwezi kusema kushinda goli ngapi, ile narudi tutarudisha, tutasale.
Mnaweza mkasale. Mkasale.
Tutasale.